Okay, let me say thank you very much me to be here. I'm so proud. I feel fantastic to be here. I'm so great.
Hem, subiri kwanza kakaangu. Mbona tangu umefika hapa unaongea Kiingereza tu, unaongea Kiingereza, mimi sikuelewi. Kwanza Kiingereza sio majaliwa yangu. Hebu ongea Kiswahili, tuongee lugha ya Tanzania, tuongee tuelewane.
Oh, okay. Let me do something here. Let me do something here. Something here. Something there. Okay. Sasa ninaweza kuzungumza Kiswahili kilichonyooka.
Kumbe unajua kuongea Kiswahili ila unajitoa akili.
Nikifanya kitu yangu Kiswahili inanyooka. Mimi niseme jina langu ninaitwa Digo Charles Tiger. Natokea UK, Miami, Oxford, Uingereza. Hiyo ndo jina yangu nilopewa na mama na baba yangu. So nimekuja Tanzania, the first nilipata msiba, nikapokelewa na ndugu yangu anaitwa nani, Mide Platinum. Lakini sasa nina ndugu zangu pale kwa Mparange Buza kwa mama Kibonge.
Ehe.
So kuna siku moja nikakuona unachambana na watu pale kwenye baa. Kwa kweli uliwachamba, nikasema huyu ananifaa. So nikatafuta nyumba yenu, nikaulizia ulizia, nikaambiwa unaitwa Kututu.
Sio kwa kututu, mimi naitwa Kitutu.
Kitutu. Okay, Kitutu, Kitutu, Kitutu. So ndio hivyo nikaulizia sehemu Kitutu anakaa. Kwa kweli wakati unachambana pale na wale mashoga zako.
Yaani hiyo ndo shughuli yangu. Yaani mimi ukinichokoza tu kazi unayo. Yaani ukinichokoza kuna timu inanifuata mimi. Yaani wananitegemea wote, kusemeza vijola mimi, kila kitu mimi mtaani.
Ne. So wakati unachambana, kiukweli kuna kitu moja ikaja kwenye moyo wangu. Kiukweli moyo ukacheza dana dana, ukacheza mpaka kwaito pool table na kadhalika. So moyo wangu figo nazi dani zikayumba.
Hebu ongea basi unachotaka kuongea.
Sasa si ndio naongea unielewe? Sasa ngoja niende shoti kati ya wazungu. Mimi moyo wangu umekuzimia, umekuangukia, mama mia, vumilia haya ya dunia.
Unanipenda mimi una shilingi ngapi? Manake mimi kwangu uza ule kopesha ulale njaa, hakuna vya bure babangu. Kama unanipenda mimi nitembezee dola.
Kweli media aliniambia huku kuna barter trade, lakini sawa. Anyway, unaongelea pesa.
Mane mane pesa mbongo, dolari.
Sasa mimi niko na pesa mingi.
Zitakuwa dola dola hizo.
Mimi nanukia mapaundi, madola, mapiza, mabaga, manini na kupeleka mimi Ulaya. Pale Texas, Marekani, Miami, Oxford, Uingereza.
Sasa hapo tena unayakanyaga. Hiyo hela ya tiketi ya kunikatia kwenda Ulaya, si bora unipe tu niwaite mashoga zangu. Mwaka jana sijafanya birthday, niagize keki ya maana, ninunue vijola, niite Kigoma, nitarumbeta la malaika tuje tulimbwase hapa.
Si unavyoongea nikikupeleka Marekani unakuwa kivutio cha biashara, nitapiga mawe. Kwa hiyo mimi niko na pesa mingi. I have a lot of money, pesa mingi sana. Na nikwambie, kuanzia wewe, ukoo wako, mashoga yako, tunakwenda Marekani.
Hadi shoga zangu watanipindua shoga zangu bwana.
Ehe.
Shoga zangu wanapenda sana wanaume wa watu kudandia dandia, sitaki mashoga. Twende mimi, yani mimi hapa kama mimi ndo tunaenda wote, au mashoga zangu achana nao.
Sasa ukinikubali mimi nitakufurahisha.
Nimeshakubali, unataka nikubalije? Unapataje shida kunitongoza wakati wewe una hela? Yaani sisi tushakuwa wapenzi hapa.
Ha.
Yaani together forever.
Together forever. I like it.
Forever.
So, what can I do?
Umeelewa eh?
Oh, sorry. Tunafanyeje?
Sasa hivi hata Kiingereza nitajitahidi kukijua kwa sababu wewe tayari una hela.
Sasa.
Ongea tu.
Da, kuna meseji moja hapa mchizi kanitumia hapa. Yaani kama inanitia ukakasi hivi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mzungu, ni maarufu sana hapa mtaani, ana skendo skendo chafu hivi. Yule jamaa ana mchezo wa kutembea na mademu wa watu, yani wake za watu, wanafunzi, dada zetu anawaharibu.
Unamjua Mide? Yule cha pombe yule.
Mide nampata.
Huyo ndo ndugu yake.
Acha masiala.
Huyo mzungu anatembea na meli. Yule mwenye mzigo mzito. Unajua ananichanganya sana huyu jamaa.
Hasa mchizi Mide mwenetu kila siku tuko naye, afu brother yake anashindwa hata kumuonya mwanangu akaishi katika standards ambazo sisi mtaa wetu unataka au jamii iliyomzunguka inataka nini?
Mimi nataka kusafiri naye sasa hivi. Yaani mimi kiukweli nikimkamata mwanangu namtia mibisu ya mbavu kama 10 hivi. Sababu nina hasira naye sio kitoto babangu. Ya Mungu nakwambia.
Sasa mwanangu ende Marekani unataka kumtia kwenye begi nini mchizi?
Yaani mimi ndo nitamuondosha hapa, nitamuondosha akiwa maiti, nitakuzika mimi mwenyewe huko kwao. Nakwambia ukweli tena.
Ah, mwanangu wewe mafia. Sema poa. Cha kufanya tunakijua sisi.
Bwana Dula, yaani hivi umekosa muda wote wa kuja kunitafuta mpaka wewe nitafute sasa hivi asubuhi na mapema?
Ah, braza Mide. Sasa hivi usiku bwana.
Ni usiku.
Leo uko sawa kweli?
Sawa. Yaani kitu ambacho mimi nimekuja kugundua kwamba kutoka kuna tatizo fulani ambayo nimekosea. Kwanza nikusalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kwanza nashukuru kuonana na wewe au kukupata leo, kwa sababu yaliyonikuta ni mengi.
Mbona usishukuru? Shukuru tu Mungu wako kwa sababu umenibahatisha.
Huyu ndugu yako huyu. Huyu ndugu yako huyu anajifanya mzungu wakati mtoto wa Uswahilini.
Kwanza chengua kauli yako. Sio ajifanye mzungu. Yule mweupe sema tu kutokana na Watanzania nyinyi mmemroga. Yule kuwa ni mweupe typical. Na ukimtazama kinafiki ndio utamwona mweusi. Lakini kiukweli ukifocus ukamtazama kwa ukaribu unagundua kwamba yule ni mweupe kabisa. Uchawi wa Afrika ni uchawi mweusi. Kwa hiyo alivyorogwa akaanza kubadilika rangi taratibu taratibu kama kinyonga. Leo njano, kesho blue, ndo mpaka pale nilipofikia sasa hivi. Ila hiyo ni mweupe kwa ndani ndani, kagua vizuri.
Kwa hiyo kulogwa kwake na wabongo ndo aje alete hadi kwa wake zetu.
Usizungumze kwanza wake za watu. Kwanza umpe heshima yake. Yule anaitwa Digo Shenzi Tiger. Kwa ujiandae. Jiandae, bado hamjasema nini.
Sio kwamba mimi nimeshindwa kumfuata. Tatizo lugha anayoongea yule bwana.
Okay.
Sijui Kiingereza, sijui kitu gani gani vipi. Hapo ndo kipengele. Nimekuja kuambia wewe kwa Kiswahili, kwa lugha ya Tanzania inayoeleweka.
Ndio.
Ukamwambie hapa ni Bongo.
Sasa nikuambia nikutoe tu off. Yule kupe historia kwa ufupi. Ametokea katikati mwa China na Ukraine. Kuna nchi pale inaitwa President. Alikaa pale miezi 6 tu kabla ya kuhamia Canon 4G. Na alipotoka Canon akahamia India na Pakistani. Hapa katikati kuna nchi inaitwa Pepe. Walikaa pale miaka 2. Baada ya hapo alivyosoma chuo cha Tepe akakua kabisa na akasema anakuja Tanzania kwa ndugu yake Mide. Mimi jina langu la kizungu naitwa Mide Sinbretnam. Bado hujasema. Yaani mpaka mseme. Sasa sema shida yako kiundani zaidi, ukiwa upo na msomi ambaye nimesoma chuo cha
Najua mpaka umefikia umri huo umekutana na vingi sana
mno, uka mishale mengi.
Na kilichonileta mimi hapa ni huyu ndugu yako. Braza, mapenzi yanauma.
Mimi nitakuja nifanye kitu kibaya sana.
Achezea Umoja wa Mataifa wewe.
Aachane na wake za watu.
Siwezi.
Mimi mke wangu anashindwa kunielewa brother, ndani mimi imeniuma jana usiku sijalala brother.
Mimi nakuelewa na naheshimu sana nyinyi vijana Panya Road. Sababu nyinyi bwana ni vijana ambao sio wastaarabu. Lakini tatizo moja hapa, muda uliokuja huu na wasiwasi sana. Kwani usije kesho ukaniambia tena ulichoniambia leo? Utakuwa kuna kitu fulani umekifanya poa sana. Umeitoa ni kuwa kwenye ibada, kuwa kwenye ibada kabisa, lakini mtoka nje kwa sababu yako. Fika hapa Dula, unanirusha simu, unazungumza lugha ambayo mimi nimeacha kuizungumza muda mrefu sana. Njoo hapa mwezi ujao asubuhi na mapema tudiscuss kuhusu hii, kwa sababu utanichanganya
Nimeakanyaga.
mpaka useme.
Kwa hiyo wewe ukaniona mimi wakuja, ukaniona mimi mshamba nimetoka mkoa leo ndugu yangu. Ukajiita mzungu wa mchongo tena ukanikopa mimi. Haya babangu, ulinichukulia poa au ulinichukulia tu kama mwanamke asiyejielewa?
Kwanza rekebisha kauli, usiniite mimi mzungu wa mchongo. Mimi naitwa Digo Shaz Tiger.
Mavi. Eti naitwa Digo Shaz Tiger. Kwa utaiga gani uliokuwa nao? We kweli ungekuwa tiger, ungeonyesha utaiga wako kunipa mimi dorari.
Sasa labda nikuulize, unajua Watanzania sijui mkoje hivi, raha tu umepata wote, mimi nalipa aje?
Hey. Wewe unasemaje wewe?
Tumeenjoy yani.
Usiniambie umeenjoy wewe, umeenjoy na nani? Yaani wewe unaongelea habari za kuenjoy kwangu, mimi nikwambia nataka kuenjoy wewe. Mimi nataka hela. Yaani mimi mwenzako mimi ni hela tu.
Kwa hiyo mbona ulifurahia? Kwa nini ulichekelea? Mbona ulijiachia ukaimba mpaka nyimbo zote?
Koma. Koma wewe. Koma nakwambia.
Ulienjoy, enjoy.
Nilifurahia sija enjoy ndio maana nilikuwa najifunika shuka usoni, sura yako inatisha baya kama nini.
Inatisha. Watanzania sijui mkoje, unaongea una talk talk bana, iko hivi. Mimi pesa sikuwa nayo, that why nikakimbia tu nikaamua kuondoka.
Ah, kwa hiyo unataka kuniletea mambo ya ugaige? Sikiza, naomba hela.
Ngoja sasa, mbona unaleta tena mambo ya aibu?
Nini?
Unadai shilingi? Ngoja kwanza,
Nipe hela, nitachukua simu.
sikiliza.
Hey.
Mimi lengo langu, mimi nilikuwa tu na kupima, nipime yako imani ili niende na wewe Ulaya. Haki ya Mungu niaminie, mimi iko na pesa mingi.
Ongea vizuri. Hey.
Haki ya mama, sema tu visa yangu na kadi na passport ya internet, visa ya internet, ATM card yangu imeyumba kwenye mashine.
Ah, visa ndo nini? Visa ndo nini?
That why sijapata, lakini nakupatia pesa nyingi na Ulaya tu utakwenda. Nitakununulia Prado, Rozi Rozi, Amba Rozi.
Sasa kwa nini haya yote usiyaseme mapema?
Sasa nilikuwa tu nakupima kidogo nijue uaminifu wako.
Tatizo lako unangenga, unaongea sana. Yaani unaongea afu vitendo vyenyewe hamna.
Hapa ni Tanzania. Mimi Ulaya nilikuwaga bubu, nimekuja Tanzania lazima niongee ni balance na Watanzania.
Ovyo.
Even you unaongea sana, una talk talk.
Afu wewe nishaanza kukushtukia wewe. Wewe mgaigai unajua wewe.
Guy guy. What is the meaning of guy guy?
Usijifanye Kiswahili ukijua, unakijua vizuri. Leta kwazi hiyo.
Ngoja kwanza
Leta kwazi. Unanipanga.
Sikiliza, haki ya Mungu mimi nakupatia, haki ya Mungu nakupatia.
Nini?
Hiyo simu kazi yake ni kuskani, yani ni skana ya mirija ya falopio kwenye mashine.
Falopia kwenye mashine. Basi ukisha falopia utakuja kuchukua simu yako.
Sikiliza basi, ngoja basi. Nani wewe mchariko, mchariko.
Kuna mtu ametaka kucheza na mishipa yangu ya fahamu. Kajifanya yeye mzungu sijui kitu gani, kajifanya mjanja, kanichukua ndugu yangu, si ndo nikaenda na kulala naye. Basi nimemuonyesha choo, anajiita mzungu wa mchongo.
Mzungu wa mchongo?
Huyo huyo mrefu kama mkojo wa gorofani kataka kunitapeli, alikuwa anijui.
Ah, wewe ushaliwa. Yule mwenye videvu fulani hivi na panki fulani hivi.
Ai, lakini huyo huyo.
Ah, wewe ushapigwa, yani yule namjua vizuri. Wewe ushapigwa.
Wewe naye akili una.
Kwa hiyo ndugu yangu umeliwa, alafu umetapeliwa na umekopwa.
Yaani mimi nikikosa la bara lazima la pwani nilipate. Ndugu yangu nimemfanyia vurugu, nimemfanyia vurumai, akaanza kuniletea mambo yake ya kunidanganya.
We.
Basi ndugu yangu nimemchukua kwazi.
Chukua kwazi kweli, na nataka nizione zile mbilingi ulizokuwa unazifanya. Kweli umezifanya?
Hiyo simu nikaichukua kiulaini, kataka kunipanga, nikaambia oya sikiliza, mimi mwenyewe fresh baridi najiweza.
Ah, una lolote we, umepigwa na ushaliwa na umekopwa. Washa simu hiyo. Washa.
Mbona iwaki au haina chaji?
Ah, nilikwambia mimi hapo hamna kitu, wewe ushapigwa. Kwa upe. Mzungu wa mchongo huyo baba mwenye koti lake. Umejiona mjanja ukaenda ukamkunja kucha ukanyanyua simu ukajiona umewini. Baba akakupiga tikitaka. Yaani ulivyopigwa kama goli ya Yanga alivyopiga Simba. Easy. Umetoka patupu mama, aibu tupu shoga. Fanya uende. Sio kwa aibu hiyo.
Hii simu haina chaji bwana.
Sio haina chaji, mimi namjua yule. Hilo lako tena.
Kwa hiyo hii
Hayo ndo mama kuishi naye babu ji.
wewe itakuwa haina chaji hii bwana.